Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, ninayo furaha sana kuja mbele zako tena kwa ajili ya hii taarifa ambayo ni nzuri sana. Ni taarifa ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia mwenyewe na ni kwa ajili yetu madhabahuni, ili tuzidi kuhakikisha tunaongezeka kiimani, lakini pia tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kuna vitu vingi sana sometimes vinakuwa haviko sawa kwenye maisha yetu. Kuna vitu tunashindwa kuvivuna, kuna vitu tunashindwa kuvipata ama kutimiza na kutekeleza kwa sababu tu wakati mwingine mahusiano yetu na Mungu hayajakaa vizuri katika kiwango ambacho ye mwenyewe akitazama anasema ni sawa. Unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tukifanye mara zote, na ndio maana naipenda sana Mathayo inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine mtazidishiwa. Manake ni kwamba ni lazima kwanza tuhakikishe mahusiano yetu na Mungu yamekaa vizuri, alafu the rest ama vitu vingine hivi sasa ndo vinakuwa tu kama bonus, vinakuwa vinaongezeka kwenye maisha yetu, kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni afya, chochote ambacho unakuwa unakihitaji kinakuwa tu ni portion ama ni kitu ambacho kinakufuata tu kwa urahisi sana. Unaelewa ninachokizungumza? Tumepata neema ya kipekee sana, mimi pamoja na wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza kwa wakati huu na kwa majira haya hapa madhabahuni kupitia madhabahu ya siri za Biblia kuhusiana na taarifa nzuri sana ya mwezi wa 9. Taarifa nzuri ya mwezi wa 9 wanaiita September to Remember. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kati ya jukumu kubwa sana ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia madhabahuni ni kuhusiana na mfungo wa siku 30 hapa madhabahuni. Mfungo wa siku 30 tunaanza tarehe 1 ya mwezi wa 9 mpaka siku ya 30 ya mwezi wa 9, na ni masaa 12. Tunaanza asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Vitu vingi sana nitaendelea kuviachilia kwako, mambo mengi sana, mafundisho, maelekezo, mistari ya kusimama nayo wakati mwingine nitaendelea kuiachilia kwako. Hakikisha tu unakuwa connected. Kuna nambari ya simu hiyo inaonekana hapo. Jiunge kwenye grupu la madhabahu ili tuendelee kabisa kuwa karibu na kuhakikisha unapata kile kitu ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia. Na nitoe tu hili angalizo, ratiba za mfungo kama nilivyosema, mfungo, lengo kuu la mfungo ni kuhakikisha unapata muda na Mungu. Hatufungi tu kwa sababu tuna uwezo wa kufunga. Funga kwa sababu unatamani kutengeneza muda wako na Mungu, upate extra time. Unatengeneza muda maalum na muda binafsi na Mungu. Manake ni kwamba pale ambapo ulitakiwa kwenda kupata breakfast, basi ndo unapata muda wa kusoma neno la Mungu. Pale ambapo ulitakiwa kwenda kupata lunch ama chakula cha mchana, pale ndo unaingia kwenye ratiba yako ya maombi. Pale ambapo ulitakiwa wakati mwingine kwenda sijui mahali kupata chakula, pale ndo ambapo unatakiwa upate nafasi ya kusikiliza mafundisho ama kusikiliza nyimbo, kumwabudu Bwana. Unaelewa ninachokizungumza? Mpaka muda wa kufungulia unapofika. Kwa hiyo zingatia sana hivi vitu. Kati ya mambo ambayo unatakiwa uconcentrate nayo ama uzingatie sana katika mfungo huu wa siku 30 wa mwezi wa 9, hakikisha unakuwa na ratiba nzuri ya kusoma Biblia, na nitazidi kukuelekeza. Hakikisha una ratiba nzuri ya kuomba, ikiwezekana hata kunakuwa kuna kuomba mara kwa mara. Unaweza ukaomba asubuhi, unaweza ukaomba mchana, ukapata muda jioni. Nafasi za usiku kuamka ni muhimu sana, amka usiku uombe. Lakini pia kuwa na ratiba ya kusikiliza mafundisho madhabahuni na hata katika ibada, kama ni kanisani kwako mahali unaposali, tengeneza tu ile ratiba ya kusikiliza mafundisho ya mara kwa mara. Lakini pia hakikisha una ratiba ya kuabudu pamoja na kusifu. Unaelewa ninachokizungumza? Sikiliza nyimbo za kiroho ambazo unazipenda na una uhakika kabisa zitakuinua na zinakupeleka kwenye kiwango kingine kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Umekwama wapi? Ama ukuta gani ambao umesimama mbele yako na unakuzuia we kuendelea mbele na kufanikisha mambo yako? Nafahamu kwamba tumekuwa tuna ndoto nyingi sana. Mimi nina ndoto nyingi, naona ndoto nyingi sana. Unatamani uwe mtu fulani, unatamani ufike mahali fulani, labda umeshawahi kuwaza, unatamani yani kuna maisha ambayo unayaona lakini bado imekuwa ngumu sana wewe kuyafikia. Yanaweza akawa ni maisha ya kiroho, uwe vizuri sana kiroho, lakini pia hata kimwili uwe vizuri sana kimafanikio, lakini hapa katikati ni kama kumekuwa kuna kizuizi, ni kama kuna ukuta ambao unakutenganisha wewe na mafanikio yako. Yes, asante Roho Mtakatifu. Ukuta ambao unakutenganisha wewe na mafanikio yako umekuwa ni ukuta mkubwa sana, na adui ameusimamisha akihakikisha kabisa hauwezi ukavuka. Maana ukivuka unakuwa tishio, unakuwa tishio kwa upande wake, unakuwa tishio, unakuwa wewe ni yule mtu ambaye anasaidiwa na Bwana, unakuwa wewe ni yule mtu ambaye amewezeshwa na Bwana, wewe ni yule mtu ambaye amebarikiwa na Bwana. Sasa adui hataki kuisikia hii kauli kwenye kinywa chako, na ndio maana mara zote ameweka ukuta ili kuhakikisha hauwezi ukavuka. Unaelewa ninachokizungumza? Tunamshukuru Mungu kwa sababu maombi ya mwezi wa 9 ama mfungo wa maombi ya mwezi wa 9 ni maombi ya kuvushwa salama.
Maombi ya kuvushwa salama. Watu wengi sana wamekuwa na struggle, natamani wavuke, wako upande mmoja, natamani waingie upande wa pili, wako kwenye season ama majira fulani, wanatamani waingie kwenye majira mengine. Yamekuwa ni majira ya kilio sana. Asante Roho Mtakatifu. Kuna vitu tunazidi kuachiliwa hapa na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Kama vile Mhubiri, kitabu cha Mhubiri kilivyosema, kila jambo lina majira na nyakati zake. Hasa wakati mwingine unaweza ukajiuliza, mbona kulia kwangu kumekuwa muda mrefu? Mbona misiba kwangu imekuwa ya muda mrefu? Mbona mateso kwangu yamekuwa ya muda mrefu? Mbona laana zinazidi kuniandama? Mbona biashara hasara nazidi kupata kwa muda mrefu? Mbona mimi ni mtu wa kunyong'onyea kwa muda mrefu? Mbona ni mtu ambaye nimekosa nguvu kwa muda mrefu? Mbona ni mtu ambaye nazungukwa na ukame kwa muda mrefu? Ni kama vile niseme nimetembea jangwani muda mrefu na nasikia kiu, sio ni mtu wa kunisaidia, wa kunishika mkono. Sasa kama vile ambavyo yalikupata hayo. Oh, mistari ni mingi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Mungu alisema kama vile ambavyo aliruhusu mabaya kukupata, ndivyo ambavyo anakwenda kuruhusu na mema kukupata. Risha karababasa karanda maboshekete riboshi ya kata sekerebosha kata. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unakwenda kukutana na watu wako. Anasema kama alivyoruhusu mabaya kukupata, ndivyo ambavyo anakwenda kuruhusu na mema kukupata. Manake kuna mema yanakwenda kukujia wewe, kuna nyakati za kucheka zinakuja, kuna nyakati za kutajirishwa zinakuja, kuna nyakati za kuongezeka zinakuja, kuna nyakati za faida zinakuja, kuna nyakati za uponyaji zinakuja, kuna nyakati za ushindi zinakuja, kuna nyakati kubwa nzuri nzuri sana nzuri sana zinakuja kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Kitabu cha Zaburi sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema Mwenyezi Mungu na akujibu katika siku ya tabu yako, jina la Mungu wa Yakobo likulinde, akupelekee msaada kutoka hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kuna msaada ambao tunautegemea kutoka kwa Mungu mwenyewe. Uko msaada tunaoutegemea, na hakikisha unategemea huu msaada kwa hizi siku 30. Hatutanii. Hatutanii, ni siku 30, kumbuka ni mwezi mzima. Hatutanii. Hakikisha umechoka maisha ambayo unayaishi sasa hivi, umechoshwa na magonjwa, umechoshwa na laana, umechoshwa na mateso, umechoshwa na madeni, umechoshwa kupata hasara muda mrefu, umechoshwa kwenye mahusiano yako yanayosimama na kuanguka, umechoshwa na changamoto kwenye ndoa yako, unatamani angalau muweze kusimama vizuri tena. Hakikisha siku 30 hazikupiti, mtu wa Mungu. Usiwe na excuse yoyote, usiwe na dharura ya aina yoyote. Hakikisha tunaungana pamoja. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Sikiliza sasa, walikuwa wanazunguka, wana wa Israeli wanazunguka milima ya Seiri kwa siku nyingi. Ni kama vile ambavyo umezunguka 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 jambo lako kwa siku nyingi na haujapata njia ya kutoka. Umezunguka kwenye madeni pale pale, hauendelei mbele, haujapata mpenyo wa kutoka. Umezunguka kwenye changamoto zako muda mrefu, haujapata mpenyo wa kutoka. Umezunguka kwenye magonjwa pale pale, linaweza likaisha hili likaja lingine, lakini haujapata mpenyo wala njia ya kutoka. Umezunguka kwenye hasara muda mrefu, umezunguka kwenye mateso muda mrefu. Ndio hiki ambacho anakizungumza mtu wa Mungu hapa. Ameandika, anasema, Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Maanake ni kwamba waliporuhusiwa kugeuka upande wa kaskazini, Mungu anataka aseme na maisha yao. Mungu anataka azungumze na maisha yao. Huenda umezunguka kwenye tatizo lako kwa muda mrefu, huenda umezunguka kwenye shida yako kwa muda mrefu, huenda umezunguka kwenye mateso yako kwa muda mrefu, huenda umezunguka kwenye hasara kwa muda mrefu, biashara yako kutokuendelea mbele imekaa pale pale kwa muda mrefu, mambo yako hayaendi kabisa, ni kama ukuta umekuzunguka na hauoni maendeleo yoyote. Sasa Mungu anasema kama ambavyo mmezunguka mlima huu vyatosha sasa, mlivyozunguka vyatosha, ulivyozunguka mambo yako ya shida yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Manake unapogeuka ndo unapokutana na Mungu wako. Mungu alipokuruhusu ugeukie ndo mahali ambapo Mungu mwenyewe yupo. Mungu alipokuruhusu na anapokuruhusu uangalie ndo mahali ambapo Mungu anapatikana. Mungu anapatikana. Natamani nizungumze, sijajua kwa kauli gani at least tuweze kuelewa. Mimi natamani niseme na watu ambao wamechoshwa na maisha ambayo wanaishi sasa hivi. Natamani nizungumze na hawa watu. Maybe umepata nafasi ya kunisikia, lakini kwa bahati mbaya maisha yako yako sawa, you are okay, mambo yako yananyoka, yako vizuri kabisa. Nadhani hili linaweza lisikufae sana, lakini natamani nizungumze na wale watu ambao kila jambo kwenye maisha yao limekuwa mlima. Yani hakuna kitu anakipata kiurahisi. Struggles zimekuwa nyingi sana na wamepambana, wanatumia energy ya kutosha. Wakati mwingine wanatumia fedha. Nilizungumza na mtu mmoja, anazungumza kuhusu biashara yake, anapoteza millions of money.
Hela nyingi sana, mamilioni ya pesa anayapoteza. Anajaribu kuagiziwa mzigo, anachukua mzigo wa mamilioni ya pesa anapeleka kule, anazulumiwa, anapeleka huku, mzigo hautoki. Mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi sana. Na nataka nizungumze na watu wa aina hii ambao yani sasa wao machozi yamekuwa kawaida kwenye mahusiano yao, machozi yamekuwa kawaida kwenye ndoa zao, shida zimekuwa nyingi sana, watoto wamebadilika, wengine wanalia kuhusu kupata uzao. Mambo yamekuwa mengi sana hapa duniani na tunahitaji msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Maana yake ni kwamba Mungu anakwenda kuzungumza na maisha yetu kwa mwezi wa 9. Mungu anakwenda kuzungumza. Na that's why, na ndio maana nimeita hii ni September to Remember. Unaweza ukaiita hivyo kwa sababu mambo anayokwenda kuyafanya Mungu ndani ya mwezi wa 9 ni mambo ambayo hayatatoka kichwani mwako. Ni miujiza na maajabu na matendo makuu ambayo hayatasahaulika. Ni ushuhuda mkubwa sana ambao hautasahaulika. Kuna watu wanakwenda kupatiwa nyumba, kuna watu wanakwenda kubadilishwa maisha, kuna watu wanakwenda kuwezeshwa kujenga, kuna watu wanakwenda kuwezeshwa kupona, watu wana HIV, watu wana kansa, watu wanaumwa figo, magonjwa ni mengi sana. Lakini kumbuka ni kwamba hakuna gonjwa lolote lenye jina lolote ambalo linalizidi jina la Yesu Kristo. Unanielewa vizuri? Mwezi huu wa 9 ni mwezi wa kuvushwa salama. Unakwenda kuvuka salama. Ni kweli umekuwa na kipindi kigumu, umekuwa na kipindi cha mateso. Tulitangaza ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa baraka, lakini ni kama kwako haijawa hivyo. Ni kama mambo yanataka kubadilika kuwa mazuri, unarudi kwenye shida. Mambo yanataka kuonekana mazuri, jua linataka kuchomoza, unarudi gizani. Mambo yamekuwa hayaendi kabisa na unatamani ubadilike, unatamani maisha yako yaongezeke. Zingatia hiki kitu. Zidi kutengeneza na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Haya yote ambayo nimeyazungumza ni bonus tu, ni kama faida tu kwako, lakini kitu kikubwa na faida kubwa ya huu mfungo ni kuhakikisha unatengeneza ratiba yako binafsi ya ibada kati yako wewe na Mungu. Zidi sana kusoma Biblia like never before, yani kama vile haujawahi kufanya kabla. Zidi sana kuwa na ratiba ya maombi kama haujawahi kufanya kabla, kwa sababu atakayekuwa mwaminifu kwa hizi siku 30, surely I'm telling you, na kuhakikishia kabisa mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Kama ambavyo uliuzunguka huu mlima. Inatosha sasa, inatosha sasa. Na nalipenda hili neno, naomba tu nikusomee. Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 42. Neno la Mungu linasema, maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, ndivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia. Manake ahadi za Mungu zote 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 ni haki yako. Kuanzia mwezi huu wa 9, kuwa mwaminifu kwenye ratiba ya mfungo. Ni mfungo wa siku 30 hapa hapa madhabahuni. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nambari yangu ya simu ni 0758 70 88 04. Zingatia sana, unahitaji mawasiliano, namna ya kushiriki na vitu vingine kama hivyo. Tuendelee kuwasiliana na tuhakikishe tunakuwa pamoja sehemu moja, ili Mungu aweze kutazama mapatano yetu na aweze kutujibu kwa wakati sahihi. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.